Washukuru viongozi wote leo ambao mmekusanyika hapa. Kwa kipindi hiki, jambo kubwa ambalo tunalo ni kwa ajili ya uboreshaji wa taarifa zako. Kila aliyesimama hapa ameongea. Na kwa bahati nzuri sisi tulioko hapa wote ni viongozi. Kwa maana kama wote ni viongozi, hapa ni tunakumbushana. Tukitoka hapa tuende tukahakikishe kila mwananchi, kila mwanachama wetu ameenda kuboresha taarifa zake, na taarifa hizi zipo ndani ya siku 7. Kwa hiyo ninaombeni sisi viongozi na tuliopo hapa wote ni wazazi. Nikiwaangalia ni asilimia kubwa mpo kwenye jumuiya yangu. Jumuiya ya wazazi oye! Oye. Kwa hiyo nendeni mkahakikishe kwamba mnafanya kazi kwa bidii, lakini mnahamasisha ndani ya hizi siku ambazo zimetengwa na serikali kwa ajili ya kuboresha taarifa, mnasimamia na kuboresha kikweli kweli. Taarifa hizi na uboreshaji huu ndio utakao tufanya sisi tarehe 27 mwezi wa 11 tumpate kiongozi. Maana hao ndio watakaoenda kupiga kura. CCM oye! Lakini hata tarehe 27 ninaombeni sana tuhakikishe kwamba tunapata viongozi watakao kisaidia Chama cha Mapinduzi na wananchi wake. Wakati wa kuchagua na wakati wa vikao, tusichague viongozi ili mradi kiongozi. Chagua kiongozi ambaye anaweza kubeba hoja na anaweza kuitetea na kuhakikisha kuleta maendeleo katika eneo husika. CCM oye! Tusiweke viongozi kwa ajili ya ushabiki. Ukiweka kiongozi kwa ajili ya ushabiki, baadaye huwa inatuumiza sana. Kama wewe una shida na mtu, lakini yule mtu akawa ni kiongozi mzuri, weka pembeni matatizo yako wewe na huyo mtu. Pambaneni muhakikishe kwamba tunapata viongozi waliokuwa ni wazuri, lakini viongozi ambao ni bora, viongozi ambao wanaweza kusimama serikalini wakaongea jambo na wakatetea hoja, wakaleta maendeleo kwa balozi, wakaleta maendeleo kwenye kijiji, wakaleta maendeleo kwenye vitongoji. Sisi tuwe wahamasishaji wa viongozi wa kwenda kuchukua fomu. Tunao halmashauri ya kijiji. Wazazi oye! CCM oye! Tuhakikishe kwamba tunawahamasisha watu ambao ni wazuri, ambao ni wanachama wetu, waende wakachukue fomu kwa ajili ya kuingia katika serikali ya kijiji. Nafasi zile ziko 25. Ukiingiza watu waliokuwa wazuri kwenye halmashauri ya kijiji, hao ndo watamsaidia mwenyekiti wa kijiji, watamsaidia mheshimiwa diwani, watasaidia uongozi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini tukiingiza watu wabaya katika uchaguzi huu tulionao, tutajuta miaka 5. Sawa eh? Kwa hiyo ninaombeni nyinyi muwe mabalozi kuhakikisha kwamba tunapata viongozi waliokuwa bora kwa ajili ya kuja kumsaidia Mheshimiwa Rais.